Damu yangu haina kitu chochote tena.
Hii kanisa sio la mchezo jamani.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina ninaitwa Elizabeth Jackson, naishi Tuangoma Kigamboni.
Twangoma Kigamboni.
Ndiyo.
Aha.
Mimi niko hapa leo kwa ajili ya kumwaibisha shetani na majeshi yake. Mimi mume wangu aliumwa macho ghafla. Mimi niliota kama ndoto, nilikuwa nimelala usiku.
Aha.
Nikaota ndoto ukungu unatokea dirishani.
Ukungu unatoka kwenye dirisha kama moshi.
Kama moshi.
Aha.
Unamwingia mume wangu machoni.
Ukamwingia mume wako kwenye macho.
Katika kuota ile ndoto, asubuhi alivyoamka akasema mbona kama sioni? Alafu hisia ikanijia, mbona nimeota ndoto kama ukungu unamwingia huyu mtu machoni? Basi nilipotoka hapo ilikuwa ni mwaka juzi, nikaja kwa mtumishi, kwa baba wa kiroho, nikamhadisia mimi mume wangu hivi na hivi hivi na hivi.
Aha.
Akaniambiaje, mbona tayari kuna watu wameshachukua macho yake. Basi tukawa tumekazana na maombi, mtumishi akaja nyumbani akampaka mafuta, kwa sababu mume wangu mimi anyway na ana imani yake ya tofauti. Kwa hiyo mimi nikawa namkazania kupaka mafuta.
Wewe sema tu ni mzungu.
Kwa hiyo nikawa nimemkazania kupaka mafuta mpaka tunaondoka hapa nchini, mpaka tunaenda kufika huko Uingereza, akawa macho yake tayari yanaona, maana alikuwa hawezi kuona, hawezi hata kuendesha gari. Basi
Ilikuwa ile si ilikuwa ni upofu kabisa ambao haoni chochote.
alikuwa awe kipofu kabisa, kwa sababu
Na nakumbuka wakati nilipokuja pale alikuwa hata hawezi anioni.
hawezi hata kuona kabisa.
Na unamshika mkono kumpeleka kila mahali.
Kila kitu, hata gari nilikuwa naendesha mimi, alikuwa hawezi kabisa kuendesha.
Kwa hiyo baada ya kupaka yale mafuta na yale maombi, leo anaona kabisa.
Anaona na kazi zake anafanya na gari anaendesha.
Kabisa.
Amina. Piga makofi, piga makofi mengi.
Unajua, unapoongelea huu upofu, unapouongelea kuna watu wanafikiri ni ule upofu ambao unaona kwa maruerue au labda unaona kwa mbali. Huyu alikuwa kipofu kabisa.
Amina baba.
Haoni mtu, haoni chochote.
Amina.
Unajua kuna yule mtu anaweza kukuangalia na kuona kwa mbali.
Ndio.
Yeye alikuwa haoni kabisa.
Amen.
Anasikia tu sauti kama ukizungumza naye, lakini hawezi kuona kama ni nani unayezungumza naye.
Amina.
Kwa hiyo baada ya yale mafuta sasa hivi ni anaendesha gari yeye mwenyewe
Kila kitu anafanya bila tatizo lolote.
bila tatizo lolote.
Bila tatizo lolote. Ninamshukuru Mungu wa madhabahu hii. Na pia ushuhuda wangu wa pili, nilipofika huko nchini Uingereza, japo elimu yangu ni ya hivyo hivyo, lakini nilipata kazi kwa muda wa miezi 3.
Amina. Piga makofi mengi.
Kwa hiyo sasa hivi pale Uingereza unafanya kazi
Nafanya kazi.
na umeshapata uraia au bado?
Hapana bado.
Uraia bado.
Bado.
Miezi 3 tu Uingereza umeshapata kazi.
Miezi 3 tu kwenye madhabahu.
Kwa upako huu Yesu akufanye popote ulipo.
Amina baba, amina, amina, amina.
Ubarikiwe sana dada. Una lingine?
Hapana, sina lingine, namshukuru Mungu.
Hebu chapa tena mikono mingi kwa Bwana.
Lakini na wewe baba na wewe mama uliye hapa, usikate tamaa. Mimi natoka huko nikishuka kwenye ndege siku ya kwanza ya pili niko hapa kwa sababu ninajua faida yake. Kwa hiyo uliopo hapa hujakosea njia, upo mahali sahihi. Komaa hapa hapa.
Amina.
Chapa mikono, chapa mikono. Mama unaitwaje?
Kwa jina naitwa Agnes Mwita Msoma.
Umetokea wapi? Musoma.
Tangia mwezi wa pili tarehe 10 ndio nilifika hapa kwenye madhabahu yako pale Sinza.
Ulifika kwenye madhabahu yangu.
Sinza. Nilikuwa na matatizo ya macho.
Macho yalikuwa yanakusumbua.
Nilikuwa sioni kabisa.
Ulikuwa huoni kabisa.
Baada ya kufika hapa kufanyiwa maombezi na kupakwa mafuta, kuwekewa machoni, macho nikaona.
Sasa unaona.
Piga makofi mengi wewe. Hapana, hapana, hapana. Wamama makofi hatoshi. Ongeza makofi, ongeza makofi.
Ya Jumapili na kunywa ile asali.
Na kunywa asali.
Nimekataliwa na ndugu na wanangu.
Wote walikuwa wamekukataa.
Wamenisusia hata hela ya kuja hapa kanisani nilikuwa naomba omba kwa watu, hata kwa washiriki wa hapa, kina mama na vijana wa hapa, nilikuwa naomba msaada wa hela nipate nauli kuja kanisani. Lakini baada ya kukanyaga mafuta na kunywa asali, siku hiyo natoka tu hapa naenda nyumbani, nikapigiwa simu na mwanangu. Sikuipokea. Nikasema nani amenipigia simu? Hapo nimezoea hakuna mtu anayenipigia simu.
Wote walikuwa wamekuzira.
Wote walikuwa wamenizira. Sasa wanasema huko unakokwenda umepotea. Nikasema ngoja nipotee hivyo hivyo.
Na wakati macho unaona sasa umepotelea wapi?
Nikasema nitaendelea huko huko.
Endelea.
Basi kufika nyumbani tena ya pili ikapigwa. Sasa ndio nikaanza kuisoma. Kuisoma kaona M-Pesa.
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 Ikaingia M-Pesa.
M-Pesa ikawa imeingia. Ya kwanza kutoka kwa mjukuu wangu, ya pili kutoka kwa binti wangu.
Dabo dabo.
Piga makofi. Hapana, hapana, ongeza makofi.
Chapa mikono mingi, chapa mikono mingi.
Baba, amina. Dabo dabo.
Asali nilisema itakufanya utakuwa asali kila mahali.
Amina baba.
Ulikuwa umesahaulika, sasa utakuwa unakubalika. Watakukumbuka.
Amina.
M-Pesa ya pili nayo ikaingia.
Wakanipigia simu. Wakisema mama, nimekutumia hiyo hela kwa sababu unasema huna hela ya kwenda, nauli ya kwenda wapi? Kanisani kwenye maombi.
Kule kule walikokuwa wanakukataa.
Sasa
baada ya mafuta na asali wakakutumia pesa ya kwenda huko huko. Chapa mikono wewe popote.
Amen.
Usitishike na mtu yeyote anayekwambia usiende kanisani.
Ndio.
Mashetani adui wa kwanza ni wa nyumbani mwako.
Amina.
Jitahidi umshinde Yesu akuvushe.
Amina.
Sasa baada ya hapo tena binti mwingine wa nyumbani Msoma kule akasema, mama, nimekutumia dagaa za kukaanga, uwe unauza usikusaidie nauli ya kwenda wapi? Kwenye maombi.
Amina. Vitu vinakuja na boda baada ya asali.
Piga makofi mengi.
Amina baba.
Kwa hiyo sasa hivi wamekukumbuka wote. Na wewe Yesu kupitia asali wakukumbuke wote waliokusahau.
Amina.
Watakukataa kwa muda, lakini Yesu atawaaminisha.
Amina baba.
Atakuwa shahidi wako.
Amina.